Kwa majina naitwa Bakari Darus, ni mratibu wa huduma za afya ya uzazi, mama na mtoto, halmashauri ya wilaya Kalambo. Hapa tulipo ni katika jengo la hospitali ya wilaya ambayo ilianza huduma rasmi mnamo mwaka jana 2023, ambapo kuanzia mwezi Oktoba tulianza huduma rasmi za upasuaji na huduma za kulaza kina mama wanaojifungua. Kwa tangia tumeanza huduma hizi tumeshapokea wakina mama takriban 860 ambao wamekuja kupata huduma za kujifungua katika hospitali hii, ambapo wakina mama takriban 30 wanapata huduma za upasuaji kwa mwezi, ambapo pia katika hospitali yetu hii tunapokea takriban wakina mama 164 kwa mwezi wanaokuja kupata huduma za mama na mtoto, ambapo tangia tumeanza huduma hizi mwaka jana wakina mama takriban 2228 wamefika hapa kupata huduma ya mama na mtoto katika eneo la RCH. Lakini pia hospitali yetu pia hii kwa kipindi cha miezi miwili iliyopita tumeanza rasmi huduma za kulaza pia watoto wachanga na wakina mama ambao wanapata changamoto mbalimbali za kiafya, ambapo katika hospitali yetu hii tunalaza takriban watoto 10 mpaka 18 ambao wana changamoto mbalimbali kama zile mfano za kupata kuzaliwa na uzito pungufu, lakini na maradhi mbalimbali, ambapo takriban kwa mwezi tunapata kati ya watoto 30 mpaka 35 ambao wanalazwa hapa. Kwa upande wa jengo la upasuaji, kwa sasa tunashukuru kwamba tumefanikiwa kupata vifaa mbalimbali ambavyo vinawezesha kuendesha huduma hizi. Tuna vifaa mbalimbali kama vile ultrasound, tuna incubator. Kwa hivi ni vifaa ambavyo vitatusaidia sana katika kuendesha huduma hizi za kina mama na mtoto, na tukizingatia pia hii ni miongoni mwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba kila wilaya inaweza kuendesha huduma za upasuaji hususan kupitia hospitali hizi za wilaya, ambapo Mheshimiwa Rais amewezesha kila wilaya kupatiwa ama kujengewa hospitali hizi za wilaya. Hivyo nasi tunajivunia kuwepo jengo hili ndani ya wilaya yetu, ambapo kwa sasa niseme kwamba wakina mama wanafaidika sana na wananchi kijumla kupitia huduma hizi, kwani hapo awali wakina mama wengi walikuwa wanapata rufaa kwenda hospitali ya mkoa badala kupata hizi huduma hizi hapa. Ikumbuke kwamba ndani ya wilaya yetu tuna vituo vya afya takribani vitano, ambapo vitatu vinafanya huduma hizi za upasuaji na kulaza kina mama wajawazito. Lakini hospitali ya wilaya kwa sasa imejiimarisha na vifaa bora zaidi ukilinganisha na vituo hivyo. Hivyo vituo vyote hivyo vimekuwa vikileta rufaa katika hospitali hii ya wilaya.